Wacha nikwambie dada.
Eh.
Ningekuwa wanaume wale wanaume wako na roho ndogo, hata ningejinyonga, hata ningekunywa sumu sasa ningekuwa.
Okay.
Hata mnafanya hata wacheni na mimi tafadhali. Wacheni hiyo story.
Okay, the thing is
Wacheni hiyo story bwana.
Subiri, subiri, subiri.
Mleta mambo mengine.
Mutua, kuna mtu amekulea wewe ukakuwa mahali huko, umefika mahali umefika kwa sababu kuna mtu alikuwa kwa maisha yako kama mzazi. Sasa watoto wako wanaenda form 1 mwaka ujao. Kwa kweli Mutua, usimnyime mtoto wako nafasi ya kuwa na babake kwa sababu umekosana na mama.
Mimi napenda watoto wangu sana sana. Hata ilimaliza mwezi mzima bila kukula. Hata nikiangalia kwa nyumba hivi, nikiangalia kwa nyumba niko peke yangu na watoto, hata nikaji, yani hata nashindwa nitatoa wapi watoto.
Sasa mapenzi ni vitendo. Mapenzi ni vitendo. Watoto wako wanaenda shule mwaka ujao. Kwa kweli
Mimi sina shida na watoto, hata yeye mwenyewe sina shida na watoto. Watoto waje wasome, school field, school mwezi first term, kila kitu iko tayari. Mimi sina shida na watoto.
Kwa hivyo umesema
Aleta watoto wasome. Sina shida na watoto.
Okay, kwa hivyo atarajie pesa utamtumia?
Mambo ya pesa nilimwambia, hata niliapa nikasema pesa yangu hakuna siku atakuja kuja pata nduru.
Okay.
Mimi sione mwanamke gani mjinga huyo anapeana pesa yangu, nafanya kampeni. Yeah.
Sasa nikuulize, Utajuaje Utajuaje mtoto anaenda shule gani
Hata huyo mwanamke. Wacha.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
kama una Oh, oh. What do I do, man? My sister.
Yes.
Sasa itakuwaje hapa? Wacha tumjaribu mara ya mwisho. Manake swali ambalo nilikuwa nataka kujua, atajuaje watoto wameenda shule gani na jinsi ambavyo wataweza kutuma pesa?
Ai.
Watoto watume pesa, waamini watoto waweze kuanza shule. Ni watoto wangapi mko nao?
Sasa Asipo, naam.
Mna watoto wangapi?
Wawili.
Okay, subiri.
Aya.
Hello.
Mutua, swali na
Sasa mimi nitashinda jamani, nitashinda. Unajua mmepandisha roho yangu sasa.
Pole, tunaomba isiteremke. Usipandishe roho, kuna watoto. Sasa nikuulize. Utajuaje mahali watoto wameenda shule kama huwezi kuzungumza na mama?
Hata sina shida, nianze wapi?
Yeah, swali la kwanza. Swali la pili, watoto sio pesa peke yake Mutua.
Yeah.
Swali la pili, watoto sio pesa peke yake. Watoto wanahitaji kukuona.
Watoto wanahitaji kuona.
Yes.
Hata anytime wakati wote. Ni sasa hivi natoka Kampala naelekea Mombasa. Nikifika Mombasa anytime wamefunga shule kuja Mombasa. Mimi ndio naishi Mombasa.
Aya.
Waisha wakipata hata shule zikifunguliwa wakae. Kuna hizi na shida na watoto.
Okay, sasa vile utafanya ongea we na mama musikilizane kama utaweza kuona watoto.
Niongee na nani?
Sasa mama yuko na watoto.